Hii video namba 19 katika mwendelezo wa video zetu za mafunzo ya Excel katika kujifunza jinsi ya kutengeneza mfumo wa matokeo. Na tumeanza kwenye video namba 1 mpaka hii video namba 19, na hapo tutamalizia upande wa last 10. Tuliangalia kwenye best 10 na last 10, tuliangalia jinsi ya kuvuta majina ya wanafunzi. Sasa tuliangalia kwa form 1. Sasa ibidi tuje tulinki kwa form 1, form 2, form 3 na form 4. Kama ya kwanza unafuatia channel yetu hii, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment ili uendelee kuwa wa kwanza kupata video zetu tunapozi upload. Usisahau kuwasha za notification bell hapo, weka all notification ili tukiapply video za mafunzo uwe wa kwanza kupata taarifa. Tuendelee sasa. Tulikuwa tushatengeneza kwa hiyo hapo, ilikuwa ni form 1 peke yake. Kwa form 1 peke yake hapa tutaweka ile list function hapa, ile chagua kidato, chagua kidato. Haya, kwa hapa tutaweka list function, tunaenda kwenye data validate hapa, tutachagua hapa hapa hivi, tutachagua listi hapa, tutaandika ile form 1 comma form 2 comma form 3 comma form 4. Baada hapo tutapiga enter. Hapo tunaweza tukaingia home hapa, tukaja hapa tukaenda border tu hapa hivi. Kwa hapa kuna vidato vyetu, kuna form 1, form 2, form 3, form 4. Sasa shida ni kwamba kwa form 2, form 3 na form 4 huku tukija, cha kwanza hatuna majina. Majina hapo machache, marks ziko chache. Cha pili hapa hatuna hizi, ukiangalia hapa hatuna zile tunasema wastani, hatuna majina yenyewe hapa mawili, lakini tutavuta. Mimi nitakuonyesha tu jinsi ya kuzifuta hizo data. Hivi vitu vingine wewe mwenyewe utakuja utajaza. Ukija hapo kwa form 3, ukija kwa hiyo hatuna. Kwa hiyo mimi nitakuonyesha tu jinsi ya kufuta. Sasa hapa tutatumia tu hii formula kuvuta. Kwa hiyo tuanzie hawa hapa. Kwa hiyo tutaanzia hapa. Formula yetu ndo hii, hii ndo formula yetu hii hapa mpaka hapa. Kwa sasa hapa tutaongeza if formula kwamba if ikiwa reference yetu cell ni hii hapa, ikiwa kwamba N5 ni sawa sawa na form 1, basi tufutie hii hapa hii, lakini hii hapa bidi tuilock hii. Kwa tuta copy formula hapa, ndio formula hapa, hii ndio tutaicopy. Tutaicopy, tutakuja hapa tutaweka koma, tutaipaste. Ngoja nikuze hapa. Hapa tutaweka hapa koma, tutaipaste tena koma, tutaipaste tena. Kwa hapa ni kwamba itakuwa hapa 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 bidi iwe form 2 hapa, form 2, na hapa kwenye index inabidi iwe form 2, na hapa hivi inabidi iwe form 2. Tunakuja hii hapa form 3 hapa hapa inabidi iwe form 3, hapa iwe form 3, na hapa iwe form 3. Hapa hivi inabidi iwe form 4, hapa form 4 na hapa form 4. Hapo sasa ukiangalia tumefungua mabano mengi, ili sasa usiteseke, wewe bonyeza tu control enter, hii itakuletea collection ya kufunga mabano hapa, utafunga mabano haya. Kwa hapo hivi imetuletea force kwa sababu Hatujachagua kidato chochote hapa. Lakini kija tuseme tuchague hapa form 1 hapa, yatuletea haya form 1. Sema tuchague form 2, yatuletea NA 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 NA. Kwa nini? Kwa sababu majina yale hajafanyaje, hajakamilika na hawezi kuvuta majina machache. Na hapo ukiona hapa form 2 tena tumeandika hapa form 2 mara mbili hapa. Kwa hapa bidi tuje hapa kwenye data validate hapa tuandike form 3. Kwa hapo kwa form 3 na form 4 tutasoma NA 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 NA. Sasa ngoja tujaribu tuongeze majina hapo. Tumalize kwanza kote hadi hapa, alafu tutuje tuongeze majina. Sasa kuja kubadilisha hapa, maana yake ni kwamba uta highlight kote hapa. Kisha highlight kote, utakuja hapa utasema if hii ni sawa sawa na form 1, form 1, basi nitugee hiki kitu, lakini ngoja tuoke hapa, tunaikopi ili kwenda kutengenezea vidato vingine. Kwa hapa hapa tunaweka koma hapa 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 itakuwa ni form 2. Sasa hapa form 2, hapa form 2, hapo tumemaliza. Nenda makopi nyingine hapa. Hapa ni form 3 sasa, form 3 na hapa hivi form 3 tunaweka tena hapa hapa form 4 na hapa form 4. Sasa hapo utabonyeza control shift alafu enter, itakuletea collection ya mabano hapa. Utapiga hivyo itatuletea vitu sawa ambavyo sisi tunafanyaje tunavihitaji. Kwa hapa chagua form 1, kuchagua form 2 itatuletea hivyo nam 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 nam. Haya, cha kwanza utaangalia formula zako, je, zipo sawa? Unajiridhisha kwanza. Ukiangalia hapo kwa haraka haraka formula zetu zote zipo sawa. Sasa ngoja tuende kwa form 2 tukaongeze majina, alafu tutafute na nani na wastani. Je, tuone itatuletea vitu ambavyo vipo sawa. Haya, ngoja tuone. Kwa hapa tupo hapa, tutatafuta average hapa, tutatafuta average hapa hapa hivi, tuweke mpaka mwisho. Baada ya hapo tufute zile nani zile kwa if count kutokea hapo mpaka hapa, kama ni sifuri basi tuachie wazi, lakini kama kuna kitu basi tutafsiria hiyo formula hapo. Haya, kwa hapa tayari utashaziondoa hizo. Hapa tukiangalia tuna 51 51 zipo mbili, kwa bidii kaangalia nitafute 56 52 51 52 tena zipo hapa hapa, tuongeze 51 51. Hapa tufute hii, tufute na hii hapa, tufute na hii 49. Kwa hapo kidogo tunaweza tukapata ile ratio nzuri nzuri ile. Haya, majina tuandike tu hapa mwana, tuandike mwana, tuandike Leticia Ali Mwajuma Mwajuma. Hapo tuandike Karim, tuandike Musa. Haya, hapa tuwape jinsia M M, Mwajuma F, Ali M, Leticia F, Mwana F, Ali M, Juma M, Hapo tushapata hapa. Sasa twende tunakuangalia best 10 na hiyo hapo. Sasa ngoja tuchague hapa, form 2. Tuchagua form 2 inatuletea, lakini hapa kwa bado hajatimia 10 ya form 2 hapa. Form 2 hajatimia 10. Hajatimia 10 ya. Hajatimia 10 ya. Watu mkopi huu. Tuje tumpestie hapa. Hapa tuandike nani? Tuandike hata siku Ijumaa. Tusiweke jinsia, tuachane na hapa. Tupunguze huyu hapa. Tupunguze huyu hapa 25. Haya. Itakuwa kama hivi. Kwa hapo kwa form 2 tumevuta. Kwa kila kujaza tena kwa form 3, kujaza tena kwa form 4, vyote hapa vitakuja sawa. Hapa vyote vitajileta sawa kama huko. Kwa huku unatakiwa wewe kuongeza ni kwamba cha kwanza utachagua tena utatafuta hapo tunasema average. Utatafuta average hapa. Utaipata average basi. Na huko form 4 hapo utafuta tena average basi, ili kuja kupanga. Ila inategemea nataka utumie sifa gani. Kama nataka utumie average sawa, kama nataka utumie position, kwa sababu sisi hapa kutafuta position ili kuja kuitumia, tukutafuta. Tutafuta position ya mwanafunzi. Sisi tulitumia na hisi hata kwenye summary, kwenye report ndio tulitengeneza. Na hiyo yenyewe tulitengeneza kwa form 1 tuna, I think kwa form 1 peke yake. Ila kwa wengine huko sheet na nini wengine vidato vingine sikutengeneza position. Na sisi position na hizi tuliitoa kwenye printing view, printing view yenyewe position hatuna. Kwa hiyo tukiangalia hapa kwenye report hapa, hizi printing hizi hii ya mkoa wa ngapi VLOOKUP kwenye 49 form 1. Kwa tuli form 1 49. Form 1 49, 48, yani tafuta tu hapo kwa form 1 hapa. Lakini ukija kwa form 3, form 4 ilikuwa inabidi hiyo ya hapa position sikutafuta. Kwa mfano kama pale nataka kutumia kigezo cha division pia mpaka division position, unaweza ukatumia position ili kupanga pale wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka wa 10. Na pia unaweza kuongeza details za kuvuta. Unaweza kuongeza details za kuvuta kwamba labda unataka kuvuta labda na jinsia, unataka kuvuta na marks yake labda aliyopata. Ni wewe mwenyewe tu hapa utaongeza vitu ambavyo unataka vya kuvuta. Haya, sasa twende kwenye last 10. Kwenye last 10. Sasa kwenye last 10 napo ni hivyo hivyo tu. Kwa hapa utapiga ni if formula, utagusa hapa. Utaile hivi ikiwa form 1 sasa. Ikiwa form 1 basi itugie hiki kitu hapa. Kama hii N5 mtu akichagua form 1 ndio hiki kitu. Alafu tuta copy hii formula. Tutakuja nitaipaste hapa. Tuta change tu hapa. Hapa form 2 na hapa. Hapa hapo form 2 na hapa. Hapa form 2. Kuja taweka hapa. Hapa form 3. Form 3. Form 3. Hapa form 4. Form 4.
Baada hapo utabonyeza Control Shift Enter wakati mmoja, alafu itakuleta collection ya mabano, utapiga hapa hapa, safi. Kwa hapa sasa tuta drag sisi kwenda huko. Hapa nasema labda let's mfano tukichagua form 2 itatuletea N A N N A kwa sababu hatuja link na hizi hapa average hapo. Tutakuja hapa kwenye hizi average. Sasa kwenye hizi average hapa cha kupasa uzi highlight zote kama zilivyo hapo. Ukishazi highlight zote kama zilivyo, kwa hiyo hapa tusha highlight hiyo, tutakuja hapa tunaandika hapa if, tutakuja hapa sawa sawa na form 1 koma. Kwa hapa hivi maana yake ni kwamba tutaweka hii tutaicopy hapa, tutakuja hapa tutaweka koma, tutaipaste ya kwanza. Kwa hapa tutaandika form 2, hapa hii form 2, hapa form 3, hii hapa form 3, tutamalizia na mwisho form 4. Form 4. Tahadhari ni kwamba wakati tuna edit inabidi uwe makini ili sasa usije ukafuta. Unaona, yaani usije labda ukafuta formula kidogo au ukaifanya formula ikawa functionality ikawa haifanyi kazi kama inavyotakiwa. Kwa hapo utabonyeza Control Shift Enter wakati mmoja itakuleta collection ya kufunga mabano. Mabano unaweza ukafunga wewe mwenyewe, lakini sasa nafanya hivyo ili usije ukaharibu au ukafunga mabano vibaya. Kwa hiyo hapo inasoma data za form 1. Sema hapa tuchague form 2 kwa kuwa form 2 ndio tulijaza, itatuletea za form 2 kwamba mwisho kabisa ni Ali na 14, na hapa ndio alikuwa kwenye hiyo 10 bora. Lakini sasa hapa sisi kwa kuwa details zetu ndio zipo zile zile, kwa maana imetuletea majibu yale yale. Sasa mfano tuje hapo kwa form 2 hapa tumuongeze mwanafunzi mmoja, alafu huyo tumjazie max ndogo, tumuone je atakaa wapi. Mfano hapa mweke mwana F, tumjazie hapa 2 2 2 5 2 4 6 hiyo 11. Kwa tukija huku tunampata yeye mwana atakuwa ndo wa kwanza na 10 na ngapi? Kwa huyo ndo mtu wa mwisho kabisa aliyeongoza hilo darasa katika mwisho kabisa, mwisho mwisho kabisa. Kwa hiyo hapo tumemaliza kwenye kipengele cha tafuta last 10 and the best 10 katika wanafunzi, yani katika seli ya wanafunzi na vidato vyote. Kuchagua vidato vingine huko haituleta kitu chochote kwa sababu kuna vitu bado hatujatafuta, majina hayajafika, hayajawa sawa hivyo. Kwa mara yako ya kwanza fuatilia channel yetu, usisahau kusubscribe, like, kushare na comment ili uendelee kupata video nzuri na mafunzo mengi ambayo tuna upload hapa. Asanteni sana, tukutane katika video ijayo. Chao.